Ya leo ni kwamba mahakama ya Shanzu nayo imeamuru Paul Mackenzie kuzuiliwa kwa siku 30 zaidi pamoja na wafuasi wake ili uchunguzi uweze kukamilika. Hata hivyo, hakimu mkuu mwandamizi Yusuf Shikanda amewachilia huru mkewe Mackenzie kwa dhamana ya shilingi 100,000 huku akiamuru kujiwasilisha kwa wanaofanya uchunguzi wakati watakapohitajika. Mackenzie na wafuasi wake pamoja na mkewe walishikwa baada ya makaburi ya watu zaidi ya 100 kupatikana kwenye msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi, unao ama anayodaiwa kumiliki. Zaidi ya watu 300 waliaga dunia kwenye mkasa huku wengine 600 wakikosa kujulikana waliko kufikia sasa. Kwingineko, kaunti ya Makueni imeripoti